Iwe common kwa wanafunzi wote, kwa mwanafunzi yoyote ambaye anakuwa admitted chuo kikuu, kwa mwanafunzi ambaye anaomba mkopo aweze kupata, hata kama hana zile sifa tunaita criteria, hawezi kupata meals and accommodation, chakula na malazi, kwa sababu hivi ni vitu vya msingi sana ambavyo mwanafunzi inabidi avipate. Nataka nikwambie bwana brother SAMSON CHARLES ni kwamba mzazi anao uwezo akapambana akatafuta fedha kulipa ada, kwa sababu ada ni ya awamu. Kwa hiyo baada ya semester unalipa, baada ya mwaka unalipa. Lakini meals and accommodation, chakula ni fedha ambayo unakuwa unatumia kila siku.
Umjui huyo Mshamba? Mshamba huyo anayeongea nani?
Unaweza kutumia 10,000 leo, unaweza kutumia 5,000. Kwa hiyo mzazi hawezi kusema kila siku mimi niwe natoa fedha nimpe mwanangu.
Nani huyo? Nani huyo?
Kwa hiyo tunaomba serikali, na hii kama ombi, tunaomba serikali na tutaandika maombi yetu serikali hii ambayo tunaita meals and accommodation iwe free kwa mwanafunzi wote ambaye anafanya maombi ya mkopo, asiweze kubana.
Eh? Eh? Mjui? Mjui?
Naam. Mheshimiwa Rais, kuna picha hapa nitakuonyesha wanafunzi wakiandamana. Nataka uniambie mpaka inafikia stage hii, hizi zilikuwa picha za serikali ambazo.